46. Unatusikiliza ukiwa wapi? Leo bwana Jumatatu, wanasemaga Blue Monday, lakini kwetu ni ya pink.
Mm. Blue Monday. Pink Monday.
Kwetu ni ya pink.
Bwana, sasa juzi ile nikatumia message kutoka Zanzibar.
Mhm.
Kuna mtu akanambia kwamba Darehema, wazungumzieni huku Zanzibar pia jamani, kuna wababa wanapiga bodi.
Uh-huh.
Unajua kupiga bodi udugu?
Hapana, hapana.
Kupiga bodi ni ile kuchungulia kwenye vidirisha.
Ai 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 ai.
Amenambia Zanzibar mama mambo yente yente, watu wanapiga bodi hatari, mwanaume.
Wanaume hao?
Na hapo sio kwamba hana mke, yaani unakuta saa 2 usiku jioni, saa 2 usiku hiyo bwana yule anamwacha mkewe ndani, ananyata kwenye dirisha la mwanaume mwenzake, anafika anachungulia, akimaliza kuchungulia akapata mzuka, anarudi nyumbani kwake kwa mkewe.
Mm. Yeah. Sio jamani. Au anatafuta staili mpya.
Ngata
Na yeye akafanya na wifi.
siyajui, siyajui.
Ila nyie. Haya, tembelea pale kwenye mitandao yetu ya kijamii jamani. Sisi tuko Instagram, tuko TikTok, andika Malkia Choice FM, na pale YouTube Malkia Choice Media. Na leo bwana, kipindi chetu cha michezo kinaanza Spotify eh?
Ndio, ndio.
Ehe, nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba leo pale ndani ya kipindi chetu cha Spotify kutakuwa na shabiki wa Simba Heriel Lumato Lumato.
Ndio.
Unaona tutaangazia maendeleo ya Simba Sports Club pamoja na nafasi yao katika mwendelezo wa klabu bingwa barani Afrika. Umesikia eh?
Na hiyo ni saa 7 kamili mchana mpaka 9 kamili alasiri.
Okay.
Baada ya taarifa ya habari tu pale kuna wadada warembo kwelikweli ambao watakuwa hapa kwa ajili ya kukuhabarisha habari zote za kimichezo.
Umesikia mambo hayo? Basi utapata mashallah. Alafu hamna, kuna kitu fulani hivi ambacho mimi nakiona ni very sexy kukiwa kuna mdada anachambua michezo ama mtangazaji wa michezo. Waga yani sijui nisemeje yani. Ni kama vile unasema unatamani kusema nikikua nataka kuwa kama fulani.
Kana kuwa romantic.
Yani nyie kweli.
Chaumbea wewe, tupige burudani, tutarudi kwa ajili ya Smatika.
Yeah. Niko na najivunia, niko na mtaalamu wangu hapa. Watu wanamwita wataalamu wa mapenzi, mimi mtaalamu wangu Rehema ananijulia.
Mbona mtaalamu?
Ananijulia sana.
Asha Omar, hizo kauli zako hizo baadaye utasikia Darema sasa lunch.
Hasa si mtu kujiongeza.
Nakujua.
Mwanadamu lazima mtu ajiongeze.
Kidogo inabidi utumie maarifa.
Si ndio?
Ujiongeze kidogo kidogo.
Wanasema utu uzima dawa. Kwa hiyo sasa inabidi utu uzima wako unautumia wakati mwingine ili upone.
Angalia sasa huo utu uzima wako usiwe nani.
Ukorofi umeanza. Ehe.
Lakini kumbuka leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 2025, yes.
Mwezi wa 11 2025. Yeah.
Na mtaa wetu wa pili, safari yetu tumeianza tangu majira ya saa 4 asubuhi ambapo DJ Dida amesababisha vizuri mziki mzuri sana tumeupata, lakini sasa ni Smatika ambapo kuna jambo la wanasema upele umempata mkunaji.
Yeah, yeah. Yeah. Mkunaji nakwambia. Kuna daktari anaitwa Peter Ngumba kutoka nchini Kenya. Yeye ni bingwa wa kufanya DNA. DNA vipimo hivi vya vinasaba. Ehe, kwa hiyo anawafanyia wanaume wengi sana DNA na watoto wao ili kugundua kama mtoto ni wa kwako kama si wa kwako.
Ndio.
Hata sijui kilimkumba nini huyu bwana. Yeye pia naye akaamua ajifanyie DNA na mtoto wake wa umri wa miaka 2. Ehe, na anasema katika na wiki hii alikuwa na mafaili kama matano, kesi kama 5 za kupima DNA na yeye akiwemo hapo hapo.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Ehe, akamwona mimi kuja nijipime, maana sio mabingwa wa kupima wenzangu tu, ngoja mimi nijipime nipate uhakika. Kweli akapima pale, majibu yakatoka. Majibu yalivyotoka ndugu yangu, yeye pia si baba halisi wa yule mtoto anayemlea mwenye miaka 2.
Amna hicho kipimo cha DNA kilikuwa sawa au ukabadilishwa majibu?
Kilikuwa sawa, na anasema katika yale majibu, katika vile vipimo, majibu matano, watatu yote majibu wao watoto sio, huyo baba sio watoto wao watoto wao, ikiwemo na yeye.
Hiyo changamoto nilishawahi kuisikia Asha. Kwa sasa hivi kuna changamoto ya uaminifu kwenye ndoa.
Ndoa, mahusiano,
Wanawake wengi tumekuwa tumekosa uaminifu.
Bana we.
Halafu sasa tunakuwa, unajua tunapata dhambi kubwa sana. Kwa sababu kumpelekea mwanaume mtoto ambaye si wa kwake, si damu yake, na unajua kabisa kwamba una mashaka na huyo mtoto, si salama.
Si damu yake.
Kama umeamua kuingia kwenye ndoa ama vyovyote vile, hebu jaribu kuwa mwaminifu. Kwa sababu kuna kesi kama hiyo ilitokea, sijui ni India, yule bibi alizaa mapacha. Wale mapacha kila mmoja zile DNA, yani baba akapima wale mapacha, mmoja ndio imethibitika ni mtoto wake, mwingine sio mtoto wake.
Ni wa kwake.
Ehe. Kwa hiyo wale mapacha wawili, baba wawili tofauti.
Ni wa baba wawili tofauti. Hatari hiyo.
Believe it or not, lakini imetokea huko nchini India. Kwa hiyo hii inatupa tafsiri ya kwamba Baadhi ya wanawake ambao wako kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa, si waaminifu.
Mm. Mm. No.
Na unajua mara zote waga tukizungumzia uaminifu, maumivu makubwa sana huwa anayabeba mwanaume. Kwa sababu mwanaume pale kwenye swala la uaminifu, wao wameruhusiwa kuoa mke hata zaidi ya mmoja.
Mm. Yeah.
Umenielewa? Na mwanaume humfumanii ila unamkuta. Tukubali tukatai wanawake.
Mbona umfumanii?
Yaani mwanaume humfumanii, unamkuta, ila mwanamke unafumaniwa.
Eh? Ila unamkuta. Mhm. Mhm.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu kwenye usaliti, mwanamke ukifanya usaliti kuna athari nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kumpa huyu mwanaume mtoto ambaye si wa kwake.
Mm. Mm. Si wake. Mm.
Mwanaume hawezi akasema kwamba amefanya usaliti kule alafu akafanya usaliti kule alafu wewe ukashika mimba huku. Sijui umenielewa?
Yeah, sio kweli. Mm.
Haiwezekani.
Atazaa huko nje.
Atazaa huko nje. Lakini mwanamke akiwa kwenye ndoa akifanya usaliti, kuna athari kubwa sana ya kuleta watoto wa nje ya ndoa. Na ndo maana wanaume wengi sana suala la usaliti, yani bora sijui umnyime hela, lakini usije ukamsaliti.
Mm. Mm.
Yani mwanaume ikifikia hatua ya usaliti ni hatua ya mwisho kabisa. Na ukiona amekusamehe basi shukuru Mungu, halafu rekebisha moja kwa moja.
Ulipokosea.
Sijui umenielewa?
Mm.
Rekebisha ulipokosea.
Mm.
Lakini usaliti kwa wanawake kwa sasa hivi sijajua ni tamaa, hatutosheki huko ndani, hatupati kile ambacho tunakihitaji kwenye ndoa zetu. Lakini kama hatukipati, una option ya kuzungumza na mwenzako. Baba fulani, mimi nakaa na wewe lakini huniridhishi.
Yeah.
Baba fulani, bwana, mimi nakaa na wewe hunifurahishi.
Mm.
Baba fulani mwenzangu, kuna 1 2 3 4 5, mimi natamani uwe mwanaume wa namna hii, natamani hivi, natamani hivi. Baba fulani, sasa hivi kitambi chako hiki kidogo, hebu bwana tuanze mazoezi. Kama wao ambavyo huwa wanatushauri, basi na sisi pia tuna uwezo wa kuwashauri.
Mm. Wanatunanga sisi manake. Mm. Wow.
Lakini kama unaona kabisa kwamba huyu simuhitaji moja kwa moja, malizana naye alafu anza huko. Sijui umenielewa?
Mm.
Yaani malizana naye halafu anza huko unakotaka kuanza.
Malizana naye. Yeah.
Lakini sio vya pwani unavitaka, vya bara unavitaka.
Mm. Mm.
Wewe sio funza.
Eh.
Ehe, maana funza ana kawaida ya kutaka vilivyooza na vizima.
Yeah.
Sasa wewe sio funza, wewe ni binadamu uliokamilika mwenye akili timamu.
Yeah.
Kabla ya kumsaliti huyo mumeo, kama unaona kwamba kuna madhaifu makubwa sana ambayo hayavumiliki, malizana naye. Mwambie bwana, mimi kutokana na 1 2 3 4 5 nitachuma dhambi ya bure.
Mm.
Naomba tumalizane.
Tuachane mdogo mdogo.
Mkishamalizana pale sasa wewe anza ukurasa wako mwingine. Lakini ukianza huu ukurasa wakati huko na huyu akikufumania, hauna excuse yoyote kusema kwamba bwana wangu alikuwa aniridhishi.
Mm. Mm.
Kwa nini ukufika kwa wazee mkafanya maamuzi sahihi? Kwa nini usaliti aliyekuwa huko ndani ya ndoa?
Yeah.
Unajua hayo madhara.
Do,
Kwa hiyo kuna kakipengele wanawake inabidi turekebishe.
yani kama vile ilivyokuwa ngumu kwake, ilivyokuwa inamuuma kwake, leo hii yeye yuko kwenye ndoa, alafu kuna bwana analetea mtoto mdogo kuliko wa kwake, kwamba huyu bwana alichepuka akapata mtoto. Inakuuma, si ndio?
Yeah, inaumiza.
Sasa sembuse wewe mwenzio analea mtoto ambaye si wake kabisa kabisa kabisa.
Alafu kila bwana yule akiangalia anaona, alafu wanawake sasa hivi yani ana mdate mtu ambaye anaona kabisa kwamba anafanana fanana na mumewe, kwamba ikitokea hitilafu yoyote basi iwe ngumu kujulikana.
Anafanana na mumewe. Ai, mbona
Baba akiangalia vile vishikio vinaenda vinakataa kwamba hivi vishikio mbona kama vya kwangu, lakini mbona kama vya baba fulani pale juu.
mm. Eh. Mm. Bwana we.
Mbona yani mnawaweka watoto wenu kwenye wakati mgumu sana.
Mgumu.
Baba anamchokoroa mtoto, yani anataka kumchunguza amjue vizuri kwamba huyu mtoto mbona kama kuna wakati kanakuja hivi, kuna wakati kanakataa kabisa.
Yeah. Ah, mtihani, mtihani. Kwa hiyo jamani wanawake, ujumbe huo. Tena Rehema ameongea vizuri sana. Tena ameongea vizuri afu kwa uchungu.
Si mtu mzima dawa ndugu yangu.
Ndio, kwa ameongea vizuri sana. Sasa kitu kingine ambacho mimi nilikuwa natamani kukusimatishe ni kwamba hivi unajua mtu mwenyewe ambaye hana pesa kabisa au ana kiasi kidogo cha fedha, unajua anaitwaje?
Sijajua.
Anaitwa nilionea.
Nilionea.
Huyu mtu ni mtu ambaye hana pesa kabisa au ana kiwango kidogo cha pesa. Si tushazoea kuna mabilionea, milionea, umeelewa, watu wenye mahela yao mengi. Lakini sasa mtu ambaye una hela kidogo ama huna kabisa pesa unaitwa nilionea.
Nilionea.
Mm.
Sawa.
Eh.
Salamu alaikum, nilionea mwenzangu.
Huu si ukorofi huu, eh? Jamani.
Nilionea eh.
Huu ni ukorofi.
Salamu alaikum, nilionea.
Wa alaikum salam. Mhm.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye kategori ipi udugu?
Mm?
Maana kwenye ubilionea huko hatuko, kwenye umilionea hatuko, ulakionea hatuko, umilionea umiaonea hatuko.
Umilionea. Eh. Eh.
Tuko kwenye nilionea. Tumevuka mipaka sasa.
Mm.
Hii tumevuka boda udugu.
Mbona boda? Hapo hatuna passport wala nini.
Hatuna passport.
Sasa itakuwa tutakuwa maharamia sie. Kuna la ziada ndugu yangu?
Hakuna, mimi nikushukuru sana kwa smatika za leo. Kuna jambo ambalo tumejifunza kupitia kwa huyo daktari, lakini pia wanawake tuwe makini.
Karibu. Yeah.
Njia ambazo tunazipita tuhakikishe kwamba ni njia salama.
Yeah. Kabisa kabisa kwa sababu
Vijumbe hodari tunataka wote tuwe salama. Tutembee kwenye njia moja.
Usiolipenda au usimfanyie mwenzio.
Kabisa kabisa.
Twende kwenye burudani, tutakaporejea hapa sisi tutakupanga.
Bwana yule the way alivyokuwa anamwangalia yule bibi akasema amfanyie surprise. Ehe, unaishi wapi? Ah, mimi naishi maeneo ya Tabata. Okay, Tabata, sawa. Kuna mzigo nitampa bodaboda akuletee. Nataka hiki ambacho nakununulia ndio kivae siku ya mtoko wetu, siku ya kwanza kuonana mimi na wewe. Bibi akaambia sawa sawa. Sasa yule bwana kanunua nguo
Kutokana na ile shape aliyoiona.
kutokana na ile shepu aliyokuwa anaiona kule. Sijui umenielewa.
Mungu nisaidie mimi.
Ehe, kanunua mwenyewe kivazi hicho. Si delivery tena siku hizi, Bolt mama bodaboda, nipe location, bibi akatoa. Si alikuwa ameshamkubalia. Basi nguo ikafika pale, kweli bibi nguo zimemtosha. Kumtosha zimemtosha. Yule bwana alichokuwa na kitaraji ile nguo itakaa hivi.
Bwana we.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa ile nguo ikaja ikakaa hivi, yani kama unajua ile kabati la milango minne.
Flat, yani kusha jamani. Mdomo tena.
Hiyo.
Mbona kabati la milango minne?
Basi bwana, bibi akatoka akaenda. Bwana yule naye akatoka, yani bwana akaenda na washikaji zake akiwa anataraji kitu.
Akaenda. Niwaonyeshe pisi pisi.
Si ameshawaonyesha mpaka kwenye picha. Umeelewa?
Ndio.
Kufika pale la haula.
Wala kuata.
Kwanza akamuuliza ndo wewe? Ni mimi. Bwana kwa sababu alikuwa mstaarabu hakutaka kumuumbua, lakini akabadilika kabisa, yani yule bwana hakuwa vile, kwa sababu mpaka washikaji zake wakawa wanaenda kucheki.
Kumuumbua tuseme. Le.
Si unajua tena washikaji, yani washikaji wenyewe wakina maganga wameenda kuchekea uani, yani wanaenda wanacheka unaelewa kile ambacho amekiona kwenye picha sicho.
Ndio. Nyato mkaione pisi. Astaghfirullah.
Baada ya hapo yule bwana alipotoka pale akamblock yule dada.
Ikaishia hapo yani.
Bibi anapiga simu hampati bwana, anapiga anapiga, yule bwana akamunblock akamtumia message akamwambia sipendi watu feki. Yaani mimi nilikupenda ule mtazamo muonekano wako.
Muonekano
Sasa kwa nini ulikuwa unajiedit kupita kiasi? Huo ni utapeli kama utapeli mwingine.
Kumbe basi ndio maana watu wameamua siku hizi wamekimbilia upande wa pili yu kwenda kujiweka sawa nini, maana yake kwenda kwenye simu inakuwa before meet after. Ile inakuwa before after. Sasa ule mzigo unakuwa no hips no wow, unasema he, hii ni nini? Kwa hiyo sasa ndio maana watu sasa hivi Uturuki kama sana tu, China kama sana tu.
No backstage. Lakini yote haya unafanya kwa ajili ya nini?
Si nikupendezesha wewe mbaba. Sasa mimi nafanya kwa ajili yangu.
Kwa hiyo okay, sasa kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kuwapendezesha wanaume.
Wengine lakini hatujiangalii sie. Ndio, sasa
Lakini hiyo ni mbaya sana Asha. Yaani kama unafanya fanya kwa ajili yako, sio ufanye kwa ajili ya watu wengine.
Hilo sasa ni somo lingine kama unalolitoa hapa Ujifurahie wewe kwanza.
Jifurahie wewe kwanza bwana.
Alafu wengine wafuate.
Ehe, umenielewa?
Yeah.
Basi sawa, haikuwa nipange lakini ni kijistori tu ambacho nimekiona nikasema uvumilivu sina.
Tuwe real. Kama wewe ni flat screen kama mimi hapa, wewe nenda hivyo hivyo tu hata Mbona usemi kitu? Mbona umenyamaza?
Uzuri sasa hivi kuna vile vipanchio.
Tuambie vipanchio ndo nini?
Vile vipanchio havina madhara. Mimi nakumbuka wakati tunasoma shule kulikuwa kuna walimu wanachapa sana. Kwa hiyo ukijua leo Jumatano zamu ya mwalimu fulani, Mwenyezi Mungu amrehemu huyo baba jamani.
Yule mchapaji yule.
Yaani kama namuona mbele yangu. Ai, say yule alikuwa noma. Tulikuwa mama tunavaa vipensi vya jinsi ndani kwa ndani. Kwa hiyo unaenda unashangaa leo unamshapu huo Nicole akasubiri.
Unajaradia.
Kumbe umeweka mijaradio. Sasa mwalimu akichapa ni ile inaambia boom boom.
Unatafuta plan B.
Mwalimu anaambia katoe, katoe.
Yaani anakuambia kabisa katoe.
Anakuambia katoe.
Hiyo sio wewe huyo.
Kuna shoga yangu mmoja naye, yupo tu sitaki kumtaja. Basi alikuwa akivaa hiyo mipanchi yake mama mpaka kutembea hawezi.
Usimtaje wewe, tupe tu story. Alikuwa anajaza sana.
Ilikuwa inamzidia nguvu tena, afu alikuwa mwembamba mwembamba.
Na yenyewe sasa hivyo vifungashio na venyewe kuvaa labda uzoee, unajua Kila kitu ni mazoea ya Mungu.
Kila kitu mazoea.
Mtihani. Haya, hii ni mtaa wa pili kutoka Malkia Choice FM, tunakutangazia live kutoka Mbezi Beach Africana. Bwana, tulianza 4 kamili, sisi tunaenda mpaka 7 kamili mchana. Tufuatilie hapa kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram na TikTok, andika Malkia Choice FM. Pale YouTube tuko live pia. Ukiingia pale unatuona vizuri sana, andika Malkia Choice Media.
Ndio.
Unatupata vizuri sana huko na Asha Omar na Rehema Nyamaka.
Yeah, tayari kabisa kwa ajili ya kukupanga Malkia.
Sasa mimi leo nataka nimpange bi mzuri wangu huko anakonisikiliza.
Okay.
Kijumbe hodari, rafiki yetu muungwana kabisa, kipenzi chetu. Unajua kuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu.
Yeah.
Lakini kuna wakati huwa tunapitia misukosuko.
Yeah.
Tunakwazwa, tunakosewa.
Ndio.
Wakati mwingine tunaweka vinyongo kabisa, ile sumu tunaihifadhi Halafu sasa wakati umeweka sumu ama umeweka kinyongo kwa fulani kwa sababu amekukosea, huyo fulani anaendelea na maisha yake.
Ndani, ndani. Yeah. Kwa raha zake.
Na ukimwona anacheka wewe inazidi kukutafuna. Means kwamba unaathirika wewe zaidi ambaye umekosewa kuliko yule alokukosea.
Unakuumiza.
Kwa sababu alokukosea maisha yake yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Yanaenda.
Lakini wewe ambaye umekosewa umeweka kinyongo ndani yako. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana kwamba mara nyingi sana tunakuwa tunakwazika, labda watu ambao tunafanya nao kazi, inawezekana akawa amekukosea, jirani yako amekukosea, ndugu zako amekukosea, marafiki wamekukosea, wazazi kuna wakati pia wamekukosea, mabosi wako pia wamekukosea na kadhalika, mpaka watoto wanatukosea sana.
Yeah. No, kukosea. Yeah. Yeah.
Na kuna wakati mwingine hawa watu ambao wametukosea labda tulijitoa sana kwao. Yaani unajua ile kujitutumua mpaka tone la mwisho.
Yeah.
Unapotenda wema unataraji pia afadhali, alhamdulillah, asante, si ndio eh? Lakini ukitenda wema ukambulia lugha chafu patupu, hujisikii vizuri.
Patupu. Itakuuma roho. Yeah. Yeah.
Unakuwa umepokea zile fadhila za nyuki.
Ndio Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani.
Unaambulia manundu tu. Lakini si lengo. Lengo ni kutenda wema, halafu pia tujifunze kuwa na mioyo ya shukurani.
Mpokee wema.
Kwamba huyu amekutendea wema. Kuna wangapi walikuwa na uhitaji kama wa kwako, lakini umesaidika wewe. Sijui umenielewa vizuri.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo utakapotambua ya kwamba wewe ni binadamu na unakosea wengine, basi utapata nafasi kubwa sana ya kuwasamehe ambao wamekukosea pia.
Yeah.
Ukitambua ya kwamba inawezekana kuna watu umewakosea na wamekuwekea kinyongo, means kwamba na wewe utakunjua nafsi yako, utatoa kile kinyongo ili maisha mengine yaendelee.
Yeah. Yaende, yeah.
Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao ni lazima uwasamehe. Yaani utake usitake, ni lazima uwasamehe ili mambo mengine yaendelee, ili wewe mwenyewe pia upone.
Kabisa. Yaende. Yeah, yeah.
Watu wa kwanza kabisa ambao unatakiwa kuwasamehe, yaani hii sio ombi, ni lazima.
Ndio.
Yaani wamekukwaza, wamekukosea vyovyote vile, lakini wazazi wako,
Waliokuleta duniani.
darling, yaani ninajua kwamba hukuamua hao wawe wazazi wako, ila mlikutanishwa na Mungu.
Ndio maana yake Mungu mwenyewe ndiye alipenda. Yes, yeah.
Pengine kuna vitu labda ulikuwa unatamani wazazi wako wavifanye kwako, wakufanyie.
Hawakufanya.
Pengine inawezekana kuna namna ambayo wazazi wako unawaona kabisa, mbona baba analewa sana, wanakukwaza kwa namna yoyote ile. Lakini ndio pale wanasema kwamba mzazi hakosei, si ndio?
Akosei. Mzazi anampenda mtoto wake wa kwanza, mimi hata anipende. Mimi nimesomeshwa shule mbaya, wewe kasomeshwa shule expensive.
Ehe.
Hasira unaenda nazo mpaka ukubwani.
Inawezekana wazazi wako wanakutreat kwa namna ambayo wewe ufurahishwi nayo kabisa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ni lazima, sio ombi, ni lazima uwasamehe.
Ni wazazi wako hao. Yeah.
Hao ni wazazi wako.
Ili mambo yako yaende.
Tena mimi nataka nikwambie tu kadua kafupi ambako unaweza kukaomba. Mwambie Mungu, Mungu wangu, asante kwa kunikutanisha na wazazi hawa wakawa sababu ya mimi kuja ulimwenguni.
Yeah.
Mungu, sikuamua hawa wawe wazazi wangu, wewe ndio ulionipa. Basi mimi nimewapokea na ninawasamehe kwa chochote walichoniumiza.
Amina.
Darling, utaona namna ambavyo mambo yako yatakufungukia. Unajua baraka zetu ziko kwenye nyayo za wazazi wetu.
Za wazazi wetu, rafiki yangu, baba na mama.
Kuna wakati tunaweza tukamaliza vilinge vyote, tukamaliza maustadhi, tukamaliza makanisa yote, tukatumia maji, mafuta, kila kitu.
Kumbe, yeah.
Lakini kama mzazi kakunja, darling, huwezi ukanyokewa.
Huwezi kunyokewa, yeah. Kwa Wakristo na Waislamu mara nyingi huwa wanasema ongea na wazazi wako vizuri kabla hujaja hapa kanisani kutaka kupata baraka.
Kabisa.
Lakini kitu kingine pia Rema umeongea vizuri, umetupanga vizuri, asante. Lakini cha kusema pia wakati mwingine, unajua wazazi ni wazazi wetu, eh? Ehe. Unatakiwa kutumia kauli nzuri sana ambazo huwezi kumvunjia heshima. Unazungumza kabisa, unahisi hapa mzazi alifeli. Unaambia mama ama baba nisamehe. Umeona, nyinyi ni wazazi wangu, huwa hamkosei. Lakini kuna jambo lilitokea kwa upande wangu liliniumiza. Jambo lenyewe ni hili na hili na hili. Wazazi wana busara.
Wana busara sana.
Ukitumia lugha laini tamu ya kueleweka, watakaa watatafakari, wataona kweli hapa si tuliyatimba.
Na wanaelewa.
Umeona, mtakuwa mmeongea, yani mmesawazisha na wazazi ili mambo yaende sawa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Mimi nadhani Gen Z wengi hawaelewi hii.
Bwana we.
Mimi wakati natoka, nikitoka nyumbani, yaani labda nimeenda likizo nikitoka nyumbani, kuna namna, kuna yale mate ya wazazi.
Eh.
Sijui kama ulishawahi kupewa mate ya wazazi, yani kutemewa na wazazi. Darling, ile ni neema kubwa sana.
Ni zaidi ya hiyo lotion unayopaka ili uglow.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao labda Mwenyezi Mungu wazazi wao wametangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu, huwa wanaambiwa kwamba hebu nenda kwenye kaburi la mzazi wako.
Amina.
Unafikiri ni kwa nini?
Mm.
Inawezekana labda amekufa, hamjamaliza vizuri, haujamuomba samahani.
Ndiyo, yeah.
Unafikiri ni kwa nini?
Mm.
Japo tayari ameshakuwa mfu, mwache aishi na wafu. Lakini kwa nini unaambiwa hivyo?
Mm. Hmm.
Jamani, wazazi, mzazi ni mzazi.
Yeah.
Yaani haijalishi ni mapungufu gani ambayo unaona sasa hivi kwenye utu uzima, lakini kumbuka ile huruma aliyokupa tangu mwanzo.
Mm. Ndiyo.
Yaani amekubeba kwa uchungu miezi 9 tumboni, akakuzaa kwa uchungu.
9, yeah. Kakulea kwa tabu
Hujui amehaso vipi mpaka hapo ulipo unajitambua wewe ni fulani, una cheo chako, una familia yako, then ndio unaona mapungufu ya baba yako na mama yako.
kwenye makuzi yako, eh. Mm.
Darling, unakosea sana. Kwa hiyo kusamehe wazazi wako ni lazima, sio ombi.
Ndiyo, yeah.
Kama unataka kufanikiwa, fanya hivyo. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kusamehe, watu wengine ambao unatakiwa kuwasamehe, jisamehe wewe mwenyewe kwanza.
Mm. Mm-hmm. Rema, naomba niongezee kitu hapo samani kabla hujaendelea.
Okay.
Hapo umeongea vizuri. Jisamehe wewe mwenyewe. Kuna siku hapa hukuwepo, kuna binti ana miaka 18.
Mm. Mm.
Anasema yeye alianza mahusiano kama miaka 2 ama 3 nyuma na kijana.
Mm.
Nikaa nafikiria sasa hivi ana miaka 18, na maana alianza mahusiano akiwa mdogo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo amefika point kashachoka wakati bado mdogo.
Mm.
Nilimwambia wewe inabidi ujisamehe kwanza kwa sababu umejikosea.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ukijisamehe kwa sababu wewe pia umekosea, wewe si mkamilifu, utaona kuna mambo mengine yanaenda. Kuna akili mpya itakuja.
Mm. Ni kweli kabisa.
Lakini kila siku una stick pale pale, mimi nilikosea hapa, mimi nilikosea hapa.
Mm. Kabisa kabisa.
Nenda, hutatoboa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni ukweli mchungu, kipenzi changu ambao unanisikiliza kupitia 102.5 Dar es Salaam na Dodoma, lakini kwa wewe ambaye uko Arusha pia unatusikiliza vizuri, kwamba uko Tanga, Mbeya, kokote kule duniani. Hii ni nafasi nzuri sana ya kutafakari haya ambayo tunakwambia, ambayo tunakupanga nayo, ili kesho na kesho kutwa basi tuamke tukiwa watu wengine kabisa.
Yeah.
Inawezekana umeshajikosea sana kwa kuruhusu watu waje kukuumiza.
Mm. Mm.
Inawezekana hujawahi kujichagua wewe.
Ndio.
Yaani hujawahi kuwa bora wewe kama wewe.
Mm, mm, mm. Yeah.
Hujawahi kuwa proud kuwa wewe, yes.
Of yourself. Yeah, yeah.
Lakini pia inawezekana hujawahi kujikumbuka na kujiweka kipaumbele.
Yeah. Mm.
Sijui umenielewa.
Mm.
Yaani inawezekana kuna watu unawapa kipaumbele kuliko wewe mwenyewe.
Wewe. Mm.
Na inawezekana kuna wakati mwingine mtu anajichukia. Mimi mbona niko mweusi sana?
Ndio.
Mimi mbona niko mweupe sana? Mimi mbona niko mrefu sana au niko mfupi sana?
Mm.
Mimi mbona, yani unaanza kujichukia na kujitreat vibaya wewe mwenyewe, kwa sababu ukishaanza kujichukia means kwamba huwezi kujipenda tena.
Kasoro nyingi sana unajitoa. Mm. Kujipenda. Na huwezi kupenda watu wengine pia.
Na utachakaa mapema kabisa kabisa.
Huwezi kujiassociate na watu wengine, sababu pia huwezi kuwapenda.
Maana muda mwingi utakuwa uko idle, utajitenga, utakuwa mpweke.
Just imagine mtu wa hivyo afu aolewe ama aoe.
Ngumu sana.
Umeona eh? Hiyo ndio itakuwa ngumu sana.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo hebu jisamehe, jipe nafasi ya kujisamehe pale ambapo umekosea wewe kama wewe.
Mm. Yeah. Yeah.
Inawezekana labda umeingia kwenye changamoto ya madeni, yamekudhalilisha, yamefanya hivi, umejichukia.
Mm. Mm.
Anza upya.
Yeah. Rekebisha alafu jisamehe ili maisha mengine yaendelee.
Jisamehe, yeah, jisamehe. Lakini hii ya kujipa kipaumbele pia, sisi kama sisi mara nyingi tunawapa kipaumbele watu wengine.
Mm.
Unaweza ukajispoil wewe mwenyewe.
Tena ukiwa mama wakati mwingine ndo mama unajisahau kabisa.
Kabisa. Hebu fanya weekend hii basi, hata ukatoka ukaenda ukanywa juice ya 5,000 darling.
Mtihani.
Hata kile kiglasi kile kina maana, mwagilia moyo kidogo.
Mm. Mwagilia moyo. Yeah, yeah.
Ndio Disemba hiyo mambo ya vocation.
Mm.
Hujaweza kwenda kule, basi nenda pale kwa nani yule ambaye anapika chakula vizuri, kale kidogo pale, furahisha nafsi yako.
Yeah.
Hivyo hii sawa, inawezekana una watoto, una baba, una majukumu mengi sana, lakini mara moja moja kukumbuka kujinunulia kijora cha 7,000 sio mbaya mpenzi.
Furahisha nafsi yako. Yeah, yeah. Ili uweze kumpenda wewe baba chanja hapo nyumbani na hao watoto mlowaleta.
Hujaletwa duniani hujaletwa duniani kwa ajili ya kuteseka.
Aka, aka.
Wala hujaletwa duniani kwa ajili ya kujichukia. Yaani amini ya kwamba wewe ni special sana mbele ya Mungu.
Mm-mm. Amina.
Wewe ni special sana.
Yeah.
Halafu hakuna mbadala.
Mm.
Yaani wewe ni mtu bora.
Mm.
Alafu jiambie wewe ni muhimu.
Ndio, jiongeleshe, jiongeleshe maneno mazuri.
Alafu lione pengo lako kabisa, yani kwamba mimi nikiondoka bwana nina pengo. Sijui unanielewa vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Ukishajisamea wewe mwenyewe, sasa utakuja kwa watu wengine.
Yeah. Ambao ulikuwa unawategemea kabisa, unaona katika labda kuna huyu nilikuwa namtegemea nikimaliza tu chuo atanitafutia kazi.
Ehe. Mhm.
Huyu alisema yeye atanipa kitu fulani, atanifungulia fursa upande huu hivi, lakini sasa wakakudisappoint, wakakuangusha, wakaona maisha yangu yamefeli kwa sababu ya fulani na fulani na fulani.
Mhm. Ndo maana tunaambiwa kwamba yani mtu hata akisema wallahi kesho kutwa tu nitakupa hiyo milioni 2 ufanye biashara.
Usianze kuitumia kabla hata hujaipata.
Maana mambo ya kuitumia kabla hujaipata inaumizaga mapigo ya moyo.
Tunaenda kukopa. Ay, we!
Alafu mbaya zaidi sasa inafika ile siku ya siku umeahidiwa kodi, mama unapiga simu, simu haipokelewi au amekublock kabisa.
Aya, stories zinaanza.
Niambie maumivu ambayo utayapitia.
We, lazima kubwa sana.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia hebu kuwa na kiasi katika kuamini watu, kuamini maneno ya watu. Yaani hata kama mtu anakula kiapo, usimwamini moja kwa moja.
100%.
Wanasema shika kile ulichonacho mkononi, kijacho ni majaliwa. Hiki ambacho umeahidiwa bado ni ahadi, inawezekana ikatimia au isitimie.
Au usitimie. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapa kwenye kusamea wengine inawezekana kuna kipengele, kwa sababu kuna watu ambao umewategemea sana wakakukatisha tamaa, kuna watu uliwaamini sana wakakukataa, kuna watu ambao uliwapenda sana lakini wao wakachagua kupenda watu wengine.
Yeah. Na kukupenda.
Inawezekana kuna watu uliwafanyia mambo mazuri sana lakini wao wakachagua kukufanyia mambo mabaya.
Yeah.
Samehe kwa ajili yako, yani samehe moja kwa moja, wala usisamehe kwa kugeuka nyuma, kwa kusuasua.
Yeah.
Wasamehe tu 7 mara 70, halafu endelea na maisha yako.
Samehe na sahau. Yeah.
Lakini wakati unawasamehe pia kuwa na tahadhari sasa. Usiwe ni mtu wa kuruhusu maumivu kila wakati.
No, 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 no.
Yaani leo umemsamehe huyu kwa sababu kesho unamsamehe mwingine kosa lile lile. Hapana, kuwa na tahadhari. Umeshaona kwamba Asha ameniumiza kwenye engo hii, kesho yule mwingine akija, basi kuwa na tahadhari. Inawezekana asiwe kama Asha, lakini hebu kuwa na tahadhari kidogo tu.
Tahadhari ni muhimu. Yeah, tahadhari ni muhimu.
Tumeelewana vizuri. Halafu kuna ile ya kuomba msamaha. Yaani wakati unafikiria kuwasamehe wengine, pia na wewe kuwa na moyo wa kuomba msamaha
Kwa sababu unawakosea wengine bila wewe kujua, na pia tunamkosea Mungu wetu mara nyingi sana.
kabisa. Wewe ni mwanadamu, na wanasema kwamba kila binadamu ana mapungufu yake, na yale mapungufu ndio yanakamilisha ubinadamu wetu.
Yeah. Si mkamilifu. Yeah.
Umenielewa? Na tuliambiwa tusameheane 7 mara 70, kwa sababu mangapi tunamkosea Mungu?
Mengi sana.
Tunamkosea Mungu mengi.
Na anatusamehe.
Just imagine kwamba Mungu sasa angekuwa anasema, bwana wewe, yani ile unamkosea tu anarudisha shwa, pumzi zake anaziminya.
Sikubali msamaha binadamu yoyote. Shwa! Hatari hiyo.
Yaani ile kwamba umemkosea tu anaminya pumzi.
Pale pale anafanya action.
Jamani, dunia ingekuwa tupu hii. Dunia ingekuwa tupu, tungebaki na ving'aa peke yake vichanga.
Yeah. Yeah, yeah.
Maana kila siku tunakosea. Kwa hiyo na wewe jitahidi kuomba samahani ukiamini ya kwamba na mimi ni binadamu, nina mapungufu, si mkamilifu, sijakamilika, ninapokosewa na wengine hali kadhalika na mimi nawakosea pia.
Yeah. Na mimi nawakosea.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi kuwa na moyo wa kuomba samahani. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya kama kutafuta zawadi. Unajua zawadi pia ni ishara ya unyenyekevu na upendo, kwamba Asha, mimi nimekukosea, nikatafuta kitu kizuri sana nikaja kukuomba nacho samahani, kwamba naomba unisamehe.
Kukuangukia.
Na hii pia iende kwa wanandoa. Yaani leo umemkosea baba Chanja pale, hebu tafuta hata 2000 ya singlendi mpya mpenzi wangu, kaifunge vizuri.
Kwa kweli.
Halafu si kila muda ni muda wa kuomba na msamaha kwa wanandoa, kuna muda wake maalum kipenzi.
Tuambie basi, waambie wanandoa wasikie.
Hiyo jioni hiyo kimagharibi, jua la utosi tena. Na wakati unaomba samahani sio unapiga singeli hapa sijui oh ya vimacho, chezesha vimacho.
Oho. Mama, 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 mama.
Samahani ya hivyo ndugu yangu inapitia kule mbali.
Mbona sasa vimacho?
Weka nyimbo laini laini kwanza hapo. Yaani bwana akifika tu kwanza anakutamsha.
Andaa mazingira kwanza, yale mazingira ya mshawishi ya kusamehe.
Yani andaa mazingira mshawishi ya kusamehewa, ya kuomba radhi.
Yeah.
Halafu oga, takata, nukia. Kuna zile kanga, mimi sijui wanawake wa siku hizi kama hizi kanga bado wanajua maana ya kanga.
Kwanza wanazo?
Unajua sehemu mojawapo ya kuomba samahani ni kanga kwa mwanamke.
Kuna watu wameolewa na kanga hawana.
Yaani kwa mwanamke ambaye hana kanga, unajua kuna zile kanga ambazo zina maneno. Yale maneno sio yamewekwa tu ili mradi Asha.
Urembo, yana ujumbe, anabeba ujumbe.
Yale maneno yana ujumbe, kipenzi changu. Umeelewa?
Yeah.
Mvalie kanga huyo mumeo. Umenielewa? Kanga nzuri, safi, imetakata, yenye ujumbe mzuri.
Yenye ujumbe mzuri. Yeah.
Bibi zetu, mama zetu walikuwa wanatumia hiyo njia kuomba samahani. Na Asha nikwambie, ukiona ndoa imedumu miaka mingi sana, basi tambua ya kwamba watu wamesameheana sana. Watu wameombana sana samahani.
Ni kweli.
Kwa sababu ni binadamu. Halafu wewe umetokea kwenye makuzi yako, yeye akatokea kwenye makuzi yake.
Na yeye ametokea kwenye ya kwake. Mnakutana sasa, kila mtu ana collab, yani hilo collaboration hilo sio mchezo.
Mnakutana pamoja. Kila mtu ana tabia zake. Niambie itakuwaje?
Yeah.
Lakini bibi zetu walikuwa na mikanga rundo Kwenye mifuko yao, sijui umenielewa. Ile kanga jioni ile anaikunguta namna hii, anaifusha udi dada.
Mm. Mhm. Ndio, inukie.
Ehe, sidhani kama watoto wa siku hizi wa 2000 wanajua hata chetezo.
Mm. Ai.
Sidhani, umenielewa?
Hmm. Mm.
Anaifusha ile kanga udi, anajua kabisa nimemkosea mume wangu leo anakuja.
Mm.
E Mwenyezi Mungu, yani ananuia kabisa kwamba mimi kanga naifusha kwa sababu 1 2 3 4 5.
Baby wako.
Huyu bwana mimi bado mahaba nayataka, penzi lake bado nalitaka, ndoa ninaitaka. Fusha.
Nimeteleza bahati mbaya kumkosea, lakini natamani, mimi nimejutia, natamani yeye anisamehe, anisikilize.
Yeah. Kwa hiyo ukishaoga pale, umevaa kanga yako, umejifusha vizuri, ndo pale ambapo umeshamwandalia chakula. Sio tena umekosa wewe, unamwandalia chakula, umevuta mdomo wewe, upiki kabisa kwa sababu umekosea sana, unaendelea kutengeneza tatizo.
Mm. Au upiki kabisa. Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo oga, takata, weka chakula pale, kula vinyimbo vya mahaba tena kwa mbali, hata kama vya kizungu vya kina Celine Dion, hata kama uelewi maana yake mama, hivyo hivyo atajuana mbele ya safari.
Wewe weka tu. Ai, ukorofi. Ukorofi.
Ehe, lakini kutengeneza huba.
Eh.
Umeelewa? Sasa baada ya hapo mwambie mumeo. Halafu wakati unaomba radhi itoke ndani ya nafsi yako. Na ukiomba radhi sasa, sio leo umeomba radhi, kesho likarudiwa lile lile kosa.
Mm. Leo leo tena usamehewe au tena urudie.
Na huyu bwana huyu akikwambia sawa nitakufikiria, usimlazimishe atoe jibu hapo hapo.
Unaona eh?
Mwambie sawa mume wangu.
Mm.
Alafu akishasema sawa mume wako, unajua bwana sisi wanawake tumeumbwa, tuna mambo yetu.
Ndio.
So anasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ehe. Na chai, yeah.
Sasa unakwama wapi bimdashi?
Umetupanga vizuri.
Nimeshamaliza, ndio hivyo.
Yaani uishi sana. Uishi sana udugu. Umetupanga vizuri sana. Sasa sawa, hamna shida, hamna shida.
Yes, naomba niangalie pia upande wa message. Yes, anasema anaitwa Emmanuel Manasi, yuko Dar es Salaam. Cha kwanza, pole sana kaka yangu jamani. Okay, nadhani hii ni nani message ya asubuhi.
Ah, okay. Okay, kwenye kituoni eh?
Okay, anasema
Hatari hiyo. Umejua kupangilia menu ya leo. Eh?
We, hivi vyakula muhimu sana.
Yeah.
Yaani unapata kijugali chako cha moto, kijitembele,
Aha. Mhm. Na dagaa wa Agnes Kibona.
ehe, vidagaa au na kimrenda pembeni au kachumbari.
Mm. We tena.
Nyie jamani kuna vitu vitamu. Alafu watu wengine wanasema mapenzi matamu. Hivi ushakula ugali na dagaa?
Chakula.
Hey. Na shungu eti dokta.
Eh.
Naam,
Hivi kweli jamani, unajua kuna vitu vitamu zaidi ya hayo mapenzi.
Eh, eh.
vyakula vya asili.
Vyakula vya asili
Ya,
Yeah.
vitamu kuliko mapenzi, uongo?
kabisa kabisa.
Yaani mimi nakwambia ambaye anasema mapenzi matamu bado kuna vitu hajala.
Ai. Haya, huu ni mtaa wa pili jamani, mtaa wa pili make bado hatujafika kwenye segment ya wakialishe, lakini Rema ashaanza kututoa mate. Sio ana shida gani?
Labda mjamzito, huwezi jua.
Yote ya heri.
Labda mimba changa.
Yote heri, yote heri kwa sababu ndio mpaka tukamuita hata Dr.
Yote ya kheri mwenzangu.
Godfrey Chale hapa, ni daktari wa matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume, kwa sababu kuna ka research naona kalifanyika pia ya kwamba wanawake wanaonekana kama vile wanawake wa Dar es Salaam wavivu kubeba mimba.
Wanawake wa mkoa, yani changamoto ya wanandoa kwa mkoa wa Dar es Salaam, wavivu.
Wa mkoa. Wavivu.
Sasa unasema kwamba wavivu kwenye engo gani?
Uvivu hao aje mwenzangu?
Wanalewa sana, wanarudi nyumbani wamechoka sana, au ni kitu Lakini mwisho wa siku kuna wale ambao hata sio wavivu.
Wanashindwa kushiriki tendo na wenza wao ama
Yaani sio wavivu kabisa, mimi nakwambia, yaani wako ngangari kinoma noma na wanakula wanashiba.
Wanashiriki vizuri tu. Ndio.
Lakini unakuta sasa hivi labda mtu ana ndoa ya miaka 15, ana mtoto wa miaka 8, miaka 7.
Ndio.
Lakini huku ameshatafuta mtoto mpaka ameshasahau mimba, changamoto za mimba, dalili za mimba ziko vipi.
Haki ya Mungu. Yeah.
Maana amekaa mpaka amesahau. Na sio kwamba labda amebweteka tu, ana jitihada yeye na mumewe.
Ni kweli.
Lakini ndio hivyo.
Kwa sababu tukasema tusipige tu ramli wakati kuna daktari bingwa hapa masuala ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Tukasema ngoja tumuite Dr. Chale.
Ya, sina dokta, karibu sana katika studio zetu za 102.5 Malkia Choice FM. Na msikilizaji ni Dr. Godfrey Chale, huyu ni daktari bingwa matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume kama alivyosema Bi Asha Omari.
Na wanaume.
Sasa tumefanya tathmini ya hivi karibuni, wanawake wengi wanakutana na changamoto zinazowafanya washindwe kupata au kubeba ujauzito kwa urahisi. Kwa hiyo daktari leo atatuelezea sababu zinazosababisha hizi changamoto na hatua sahihi za kuchukua ili kuongeza nafasi ya kupata ujauzito. Yaani ile kushika ujauzito kwa njia za haraka. Jamani, wazazi wetu walikuwa yani bandika bandua.
Umeona?
Mtu ana katoto kana miezi 7 mgongoni tayari.
Alafu mjamzito, tumbo hilo kubwa, na kwenye kujifungua hata hawapati shida.
Lakini sasa
Jamani, kama walimpa Mungu rushwa.
sijui kwa nini. Lakini sasa hivi miaka ya sasa hivi kwanza uzazi umekuwa na changamoto nyingi sana upatikanaji wake.
Tabu sana.
Alafu ukija kwenye uzazi wenyewe ni changamoto sana. Halafu sasa hivi kujifungua.
Kujifungua.
Alafu sasa hivi ukipata watoto wawili matatizo, mama nyonga, mgongo ndio ile ukinyanyuka jamani ni
Unashikilia hatari.
wakati wazazi wetu Ehe.
Unakuwa kama unazeeka mapema.
Sasa tunaangalia changamoto ni nini?
Sawa sawa. Okay.
Karibu sana dokta.
Mimi nashukuru kwa mara nyingine kuja kwenye kipindi. Sasa tukizungumzia kwa ujumla swala zima la matatizo ya uzazi.
Ndio.
Sasa tukizungumza kwa ujumla wake matatizo ya uzazi sio yapo tu kwa mwanamke, lakini tunasema yapo kwa mwanamke na mwanaume.
Mwanaume
Mwanaume.
Kwa takwimu za hivi karibuni inaonyesha kwamba zipo sababu mbalimbali, lakini inaonekana tatizo la uzazi kwa mwanamke na mwanaume liko 50 kwa 50. Kwamba sio mwanamke tu ana matatizo ya uzazi, hata mwanaume anaweza kuwa na matatizo ya uzazi.
na matatizo.
Lakini pia kwenye matatizo ya uzazi kuna tunaita ugumba au infertility. Kwa kuna primary na secondary. Sasa tunapozungumzia primary infertility ni kwamba mtu anakuwa hana historia ya kuwahi kushika mimba. Mwanaume hana historia na mwanamke naye hana historia.
Historia.
Lakini kwenda kwenye secondary infertility, hii aina nyingine ya ugumba ni kwamba ipo historia, kwamba huyu mwanamke anayo historia, haijalishi kama alishawahi kuzaa, lakini anayo historia kwamba alishawahi kushika mimba, hata kama alitoa ilitoka, anaye mtoto, ana umri gani, lakini historia ipo. Na huyu mwanaume pia anayo historia kwamba alishawahi kumpa mwanamke mimba, sio lazima awe huyu, hata huko siku za nyuma, lakini historia ipo. Lakini sasa katika kupangilia kupata mtoto, mara nyingi huwa tunatoa umri au muda, sorry, tunatoa muda kwamba hao watu wako pamoja ndani ya mwaka mmoja na tendo la ndoa linafanyika kikamilifu, lakini mwaka umepita hakuna matokeo, hakuna mimba, au labda hata mimba zinatoka. Sasa mwaka umepita, tunasema hapa kuna tatizo la uzazi. Na mara nyingi tunatoa mwaka mzima kujisikilizia na tendo linafanyika kikamilifu, ni kwamba tunaangalia umri wa mwanamke. Mara nyingi tunatoa kwa huyu mwanamke mwenye umri chini ya miaka 35. Lakini kama mwanamke ana umri zaidi ya miaka 35, hatuwezi kumpa mwaka mzima, tunampa miezi 6. Kwa sababu mwanamke unajua anaenda kwenye menopause, anaenda katika ukomo. Kwa hatuwezi kumpa mwaka mzima, kwa tunampa miezi 6 kama ana umri zaidi ya miaka 35 ya kujisikilizia. Lakini kama mwanamke ana umri chini ya miaka 35, tunampa mwaka mzima. Sasa tunaposema tendo la ndoa linafanyika kamilifu ni kwamba tendo la ndoa linafanyika katika utaratibu wa tendo la ndoa. Lakini sasa watu wawepo pamoja. Sio tunasema tendo la ndoa linafanyika lakini huyu bwana yuko kikazi Dodoma, alafu mwanamke yuko Mbeya au yuko Dar es Salaam. Kwa hata kule kuonana kwao kunakuwa ni vigumu. Yaani tunazungumzia hapa issue ya timing kwamba kuna kipindi mwanamke anashika mimba. Sio tu unapokutana tu na mwanaume basi unashika mimba. Kuna vipindi ambavyo yai linatoka mwanamke anashika mimba. Sasa unaweza kukuta mwanaume yuko mbali na mwanamke yuko mbali. Wakija kukutana siku zimekwenda au siku zimepita. Kwa hiyo issue ya timing. Lakini pia na wakati mwingine sasa hivi katika swala zima la kushika mimba, maana tukizungumzia katika ushikaji wa mimba kwa mwanamke, kuna wale ambao wanapata mimba zinaendelea, lakini kuna wengine wanapata mimba zinatoka. Wote wana matatizo ya uzazi. Wote wanakuwa na matatizo ya uzazi. Kwa mimba zinazoendelea mtu anakuja kushika, lakini wengine mimba zinatoka. Lakini kama ulivyosema kuna mwingine ana historia, ameishi ana mtoto tayari, lakini anakuja kutafuta mtoto wa pili, inakuwa ngumu. Sasa ile kitaalamu tunasema tunaita one child sterility au one child infertility, ni kwamba huyu tayari ana mtoto lakini hapati mwingine. Na hapa inategemea, unaweza kukuta mtoto amezaa na huyu mwanaume anaishi naye, lakini wanakuja kutafuta mtoto mwingine mpaka anafikisha miaka 10, miaka mingapi, hakuna. Lakini pia huyu mwanamke anaweza kaingia kwenye ndoa akiwa tayari na mtoto. Huyu bwana anaye mtoto au bwana hana mtoto, lakini pia mtoto anakuwa hapatikani.
Wapati.
Sasa hapa kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikachangia. Inaweza kuta historia labda mwanamke baada ya kupata huyu mtoto, kwanza huyu mtoto alimpataje? Alimzaa kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji? Na baada ya kujifungua huyu mtoto changamoto gani alizipata? Kwa sababu wakati mwingine huenda labda baada ya kujifungua wengine wana historia mimba zilitoka au walitoa mimba, au wengine wana historia ya kuzuia mimba, au wengine walipata magonjwa ya kuambukiza katika viungo vyao vya uzazi. Kwa hiyo vinakuja kuleta shida au vina block ule mfumo mzima wa uzazi kwa upande wake. Lakini pia hata mwanaume, kwa sababu tumesema matatizo yako 50 kwa 50. Mwanaume pia anaweza kuwa na historia ya kuwahi kumpa mwanamke mimba, lakini baadaye tatizo likaja kujitokeza endapo alipata changamoto ya kuumia katika viungo vyake vya uzazi au alipata magonjwa ya zinaa, pia inaweza kachangia.
Lakini pia kuna mambo mengine ambayo tunakutana nayo. Unaweza kukuta watu mke na mume wako kwenye timing ya kupata mtoto, lakini bwana ana mahusiano mengine. Sasa utakuta anatoka kule alafu anakuja kwa nani? Kwa mkewe, tayari mbegu zinakuwa zimeshapungua. Tunasema amezichakachua sasa, kwa sababu ili matumizi mabaya.
Matumizi mabaya haya sasa.
Sasa kwa sababu mwanaume anatakiwa atoe kiwango kikubwa cha mbegu ili aweze kumpa mwanamke mimba. Tulisema, nafikiri tuliwahi kuzungumzia, tulisema anatakiwa atoe mbegu zisizopungua milioni 20. Kati ya milioni 20 mpaka milioni 350 kwa mara moja.
300.
Na sio zote zinaenda kurutubisha, ni moja tu itarutubisha. Kwa sasa pale ili kwenda kufikia kwenye yai lazima kuna kwa na competition ya zile mbegu. Kwa mbegu zenye ubora ndo zinaenda kutungisha mimba. Sasa ndio maana tunasema unapotafuta mtoto au unapohitaji mtoto, hata tendo la ndoa lisifanyike kila siku. Tunafanya timing. Kwa mfano wakikutana leo, kesho wanapumzika, kesho kutwa hivyo hivyo, ili mradi mbegu za mwanaume ziwe zijikusanye, ziwe strong na tunasema ziwe na ubora.
Ziwe strong, okay.
Sasa unaweza kukuta huyu leo kapumzika kwa mkewe, lakini kesho wanajua wanapumzika, anaenda
Yaani huku kajipa half time.
Anaenda anazichezea sehemu nyingine sasa.
sehemu nyingine. Sasa akija kwa mkewe ule ubora unakuwa bado.
Ule ubora unakuwa okay, sawa sawa.
Sasa hapo ndo unakutana na watu mke na mume wako vizuri wote wawili, lakini mtoto inakuwa changamoto kupata.
Inakuwa changamoto. Okay.
Ingawa pia kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikatokea kwa mwanamke katika ishu kama hii, kwamba mwanamke anaweza kawa vizuri, mwanaume vizuri, lakini mtoto hapatikani. Huenda mwanamke ana kinga dhidi ya mbegu za kiume, tunaita anti-sperm antibodies. Ndio maana unasema kwa hapa Dar es Salaam mnasema wanawake wanakuwa wavivu kushika mimba. Wengine sio wavivu. Unaweza kukutana na mwanamke yuko vizuri kabisa na mwanaume yuko vizuri kabisa, wameishi zaidi ya miaka, zaidi ya mwaka, ingine miaka miwili mitatu, lakini wakwambia wanajaribu kwa kila njia kupata mtoto, wanashindwa kupata mtoto. Kumbe mwanamke katika, unajua sasa hivi katika mitindo ya maisha na mitandao, mambo ya utandawazi nini, kwa watu wanaiga baadhi ya staili ambazo kwa ujumla sio za Kiafrika wala sio desturi yetu.
Yeah.
Sasa baadhi ya staili ambazo wanaiga mwisho wa siku zinakuja kumgharimu huyu mwanamke, mwili wake unatengeneza kinga. Yeah. Yes. Kwa
Kama vipi yani ili msikilizaji
Staili zipi hizo?
ya hizi tuseme mtu anameza manii, unaona?
atuelewe vizuri.
Eh?
Sasa ile ukizoea kumeza zile manii zinaenda kutengeneza kinga mwilini mwako kwa mwanamke.
Eh.
Shomari umekwisha.
Kwa unapata unatengeneza kitu inaitwa anti-sperm antibodies. Kwa mwisho wa siku mwanamke uwezekano wa kuja kushika mimba unakuwa sifuri. Uwezekano unakuwa haupo kabisa. Sababu nyewe mtashangaa.
Si ndio vile wanasema kwamba vitumbuizo, vikorombwezo kwenye mapenzi tena kunogesha.
Onekane unampenda sana kumbe unajiumiza.
Kumbe unajiumiza. Kwa unatengeneza, unameza zile, unatengeneza kinga mwilini mwako, uwezekano wa kuja kupata mtoto unakuwa haupo.
Okay. Na athari ya zile kuzimeza ni ndio hiyo ya kuzuia.
Unatengeneza kinga mwilini, lakini sasa unajua
Wengine maana wanasema kwamba ukinani zile kidogo ngozi inakuwa soft, una glow.
Una glow.
sawa, unajua kila kitu kina faida na madhara.
Eh.
Sasa je, Mwenyezi Mungu aliagiza hivyo kwamba watu kile sio kitu cha kula?
Okay.
Watu wanafanya hivyo sawa, wanaweza kaamini hivyo kwamba kinaweza kikamweka katika mazingira fulani, lakini madhara yake ndo hayo. Wanasema kila kitu kina faida na
Na hasara.
Na hasara.
hasara. Sasa wewe mwenyewe unapima, unapenda faida au unapenda hasara.
Okay. Mi kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza Dr. Chale.
Naam.
Ukiangalia kwenye mfumo wetu wa maisha, wanawake ambao wa hali ya chini wanazaa sana kuliko hao wenye afadhali ya maisha. Yaani huwezi ukakuta mwanamke ambaye yuko ana hali ya chini analalamika kwamba uzazi kwake ni mgumu. Hii imekaaje kitaalamu? Kuna uhusiano gani sasa kati ya hizi ya hali zetu, ugumu wetu wa maisha na afadhali yetu ya maisha kwenye swala zima la mimba?
Mi nadhani ni mapokeo tu, lakini binadamu wote wako vile vile, kwa sababu maumbile ya mwanamke ambaye yuko vizuri na yule ambaye yuko maskini, maumbile ni yale yale, na mifumo ni ile ile.
Mm.
Sasa ukija kuangalia labda maana tumesema kwamba mwanamke chini ya miaka 35 inakuwa rahisi kupata ujauzito, lakini zaidi ya pale kidogo uwezo wa kuzaa unaanza kupungua taratibu.
Kupata.
Sasa hebu twende kwa huyu mwanamke ambaye tunasema yuko afadhali kidogo, katumiaje muda wake? Unaweza kukuta muda mwingi ametumia kwenye nini? Kwenye mambo mengi, labda kwenye elimu au kwenye kutafuta. Lakini sasa hao wenzetu, mtu ambaye unasema kwamba yuko hali ya chini, yeye wala hawazi hilo swala.
Mm.
Yeye anachojua tu kupata mtoto na kupata hela ya kula kwa siku hiyo basi.
Bas.
Sasa hana changamoto nyingine yote kichwani kwake. Na huwa mara nyingi hawana stress.
Mm.
Sasa utakuta huyu ambaye ana majukumu pia anakuwa na stress zingine.
Stress kutokana na shughuli zake au biashara zake, kazi zake, elimu yake au familia yake. Lakini huyu ana sasa vitu kama hivyo, kuwa na stress au pia anaweza akachangia hata mayai yasitoke, utajikuta unaanza kutafuta ujauzito. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kutofautiana na majukumu. Huyu mwingine hana majukumu, anajua kulala, kula na labda kumkea mume. Lakini huyu ambaye yuko ana majukumu, utakuta mambo ya mume yeye kwake ni ya ziada. Lakini cha msingi ni kuangalia shughuli zake. Kwa akiingia kwenye stress kidogo, utakuta wakati mwingine hata mayai hayatoki. Yeah.
Daktari, umezungumzia pia kuhusu magonjwa ya zinaa ambayo yanasababisha pia kuchelewa kupata ujauzito.
Naam.
Ina maana haya ikishagundulika sasa mmoja wao anaumwa, akitibiwa, ina maana una uwezekano wa kuja kupata mimba haraka.
Sasa magonjwa ya zinaa mara nyingi mtu akiyapata yanakuja kuleta athari. Tunasema kuna kuwa yanaacha madhara. Yani kwa mfano kama sasa na mtu ambaye ameumia, si atapona ile jeraha, lakini mwisho wa siku kunakuwa na kovu.
Na kovu hapo.
Ndivyo alivyo magonjwa ya zinaa. Kwa mtu ambaye amepata magonjwa ya zinaa anaweza akatibiwa akapona vizuri kabisa. Sasa akipona, je, anaweza kurudi tena? Yani hawezi kuwa kama vile mwanzoni. Labda tuchukue mfano mdogo. Labda unajua sasa hivi at least hata magonjwa ya zinaa unaweza kusema kwa kiasi fulani yamepungua, ila hayajapungua.
Yamepungua.
Yamepungua kwa sababu ya watu wanakuwa makini na ukimwi. Kwa hiyo inaenda kupunguza kidogo baadhi ya magonjwa ya zinaa. Ingawa magonjwa mengine huwezi kuzuia kwa kinga, hasa magonjwa kama kaswende kwa sababu yale ni ya kugusana, au wanaita vioteo, warts, yale ni ya kugusana. Kwa hiyo mara nyingi hayawezi kuzuiwa. Lakini ugonjwa kama kisonono na wenyewe unaweza kuzuia kwa kutumia kinga. Sasa tuchukulie mtu amepata ugonjwa wa kisonono. Kile kisonono au gono vinaenda vinashambulia kwenye viungo vya uzazi vya ndani. Wale bakteria wanashambulia, kushambulia kwenye mirija, utatibiwa, utapona. Sasa kule kuna kovu, unaacha kovu kwenye mrija. Matokeo yake nini? Mrija una block, unaziba. Huyu mwanaume pia atapata kisonono, kitaenda kitashambulia viungo vyake vya uzazi, atapona, vitaenda kuacha makovu kwenye njia zinazosafirisha mbegu. Kwa na zenyewe zita nini? Zitaziba. Kwa hiyo inategemea kiwango, yani tunasema inategemea ule ukali wa ugonjwa ambao mtu amenini, ameumwa ule wa zinaa. Ingawa pia sio sana magonjwa ya zinaa kuleta shida kubwa, lakini tukiangalia kwenye matatizo ya uzazi kwa mwanaume na mwanamke, ukienda kwenye maambukizi, mwanaume sio sana, lakini mwanamke anaweza kupata maambukizi kwa utoaji wa mimba au mimba kuharibika pia. Sio lazima iwe kisonono. Na yenyewe pia inaweza kusababisha mirija ikaziba. Au maambukizi ya mara kwa mara kwenye viungo vya uzazi tunaita PID, na yenyewe pia inaweza kusababisha mirija ikaziba.
Ne?
Okay, sawa. Sasa kwa mwanamke ambaye anapitia changamoto hiyo, vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifanya ili tuweze kumsaidia aweze kupata huo ujauzito ambao anautafuta miaka nenda miaka rudi?
Sasa kwa kawaida tunapozungumzia kupata ujauzito kwa mwanamke, mara nyingi tunaangalia pia na mwanaume. Huwezi kuangalia swala la ujauzito kwa mwanamke tu au kasema mwanamke ashiki mimba, lakini kwa hiyo mwanamke anaweza asishike mimba, kumbe sababu ni mwanaume.
Okay.
Kwa sababu ndio maana tumesema matatizo ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume yako 50-50. 50% kwa mwanaume na 50% kwa mwanamke. Kwa sababu tumeshakutana na wanaume na wanandoa wamekaa muda mrefu, mwanamke tu ndo anaenda kufanyia uchunguzi. Mwanamke anakuambia nimezunguka mahospitali kadhaa lakini mpaka leo sijafanikiwa. Unamuuliza mumeo ameshapima? Anasema yeye alienda tu kupima mwenyewe akaambiwa yuko vizuri.
Yuko sawa.
Hebu tuone vipimo. Vipimo hana. Sasa mwisho wa siku mwanaume anakuja, anaangalia, anakuta hamna kitu. Utakuta kuna mwingine labda kwenye maabara mtu anampima, amekuja pale ameomba kupima kipimo. Sasa anapima kipimo unakuta hamna kitu. Wengine wanashindwa kumpa majibu kwa sababu majibu yanahitaji counseling, umpe ushauri na saa.
Ah, okay.
Wewe mtu hana mbegu hata moja, afu utakaa umwambie kwamba majibu yako haya huna mbegu hata moja.
Ai.
Hamwezi kuelewa.
Sio kweli.
Sasa mwingine anashindwa, anambia wanapewa tu majibu, uko vizuri. Sasa sisi tukiwaona kama madaktari, unamshauri. Anambia bwana, kwa kweli hapa majibu yako yana nini? Yako hivi na hivi na hivi. Sasa ndio kama hivyo unakutana na wanandoa wamekaa muda mrefu, mwanamke hajafanikiwa, unafanya uchunguzi unakuta mwanamke ana tatizo dogo tu au hana kabisa tatizo. Lakini unakuja kwa mwanaume unakuta kuna majanga, unakuta mwanaume hana mbegu hata moja au anatoa mbegu zote zime nini? Zimekufa. Sasa hapo unakuta tatizo liko kwa mwanaume kuliko kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Mimi nilikuwa natamani uzungumze na huyu mwanaume ambaye ndo ameshapimwa sasa majibu yake yanaonekana hamna mbegu hata mmoja.
Oh.
Make wapo tunaishi nao.
Na kwa kweli ukiangalia kwa matatizo, nikizungumzia matatizo ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume, mwanamke ni rahisi kutibu kuliko mwanaume.
Mwanaume.
Mwanamke mirija ikiziba unaweza ukazibua.
Mwanamke mayai hayatoki, unaweza kumpa dawa za kuamsha mayai, huenda amelala tu.
Zalisha.
Yeah.
Lakini mwanaume, issue ya mwanamke labda kama umri umeenda sana.
Yeah.
Lakini kwa mwanaume kama hana mbegu, changamoto yake inakuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa mwanaume ambaye hana mbegu kabisa.
Hana mbegu, eh.
Ndio maana wakati mwingine watu tunawaelimisha wazazi wazingatie kulinda afya ya uzazi, hasa watoto wa kiume. Unaweza kukuta labda mtoto amepata matatizo, yani kuna shida, kuna issue ambazo zimeshakutana na wanaume kama wawili hawana mbegu. Lakini baada ya kuuliza historia anakuambia niliwahi kuumia kwenye mpira. Unaona bwana, alikuwa anacheza mpira akaumia. Na alivyoumia alivumilia, ndani kulikuwa na Panadol, akawa anakunywa Panadol na zile korodani zake zilivimba sana.
Tu.
Nimuuliza kwa nini ulivumilia kipindi hicho? Anasema kwa sababu alishawahi kucheza mpira akavunjika mkono. Kwa hiyo baba akamchapa sana, akamwambia nikuone tena unacheza mpira nitakuvunja vunja.
Mkali sana.
Kwa hiyo sasa yule akawa anacheza kwa siri siri, anajificha.
Alivyoumia hakusema.
Alivyoumia kusema. Sasa vitu kama hivyo lazima tuangalie. Mtoto anapo, yani uwe rafiki na mtoto, mpe matali, mpe, mwambie kabisa unacheza mpira, ukiumia huko niambie. Yani sio unamtisha. Hata yule bwana alitishwa kusema, lakini kumbe angewahi mapema angetibiwa, asingekuwa na hiyo shida.
Ai.
Kwa hiyo utakuta mara nyingi watoto wa kiume wanapata matatizo ya kuumia zile korodani zao. Magonjwa zinaa kipindi cha ujana huko. Ndio anaweza kupata, lakini huko utotoni kuumia korodani, hata utu uzima pia anaweza kaumia ikamletea hizo shida. Ingawa wengine wanakuwa wanaume wengine wanazaliwa au wanapokuwa wanakuwa na kasoro katika maumbile yao.
Okay, sawa. Sasa dokta, pale mwanzo ulisema kwamba tumezidisha, tuna Google sana huko.
Kwenye mitandao kwenda na wakati.
Tuna Google vitu sana, tuna meza, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Ndio.
Unafikiri ubunifu labda ambao tunautafuta huko mitandaoni inawezekana pia ikawa ni sababu? Maana sasa hivi kuna ubunifu mwingi. Kiangalia hivi utaambiwa hivi, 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 hivi. Ili mradi kila siku kuna vitu vipya. Kila siku kuna ubunifu mpya.
Kwa kawaida unajua kwa wanandoa ubunifu ni muhimu. Ni muhimu mambo yawe mapya. Kitaalamu tunasema ni muhimu kwa wanandoa mambo yawe mapya. Huwezi kuzuia hilo. Kwa sababu ukizuia hilo mwenzio ataenda kulitafuta sehemu nyingine, ikaleta shida.
Kwa jirani.
Kwa hiyo inatakiwa mambo yawe mapya. Lakini sasa hayo mambo ambayo ni ya ubunifu lazima tuangalie madhara yake. Lazima tuangalie hili, je, ni sahihi? Kweli watu wanafanya ubunifu, na hiyo mimi nimeshakutana nao watu mke na mume wanakueleza, yani mtu wanazungumza kiasi kwamba kama hata ile tendo kinyume cha maumbile wengine wanaliona la kawaida. Wako watu wa kwenye ndoa na ndoa kabisa wanaona kama ni cha kawaida. Unaona bwana. Sasa hata hilo ambalo nimelizungumza mwanzoni, mtu anameza manii, pia wengine wanaona ni la kawaida.
Kawaida.
Kawaida tu.
Kwa sababu inategemea jinsi wenyewe walivyozoea katika ubunifu bila kuangalia upande wa pili wa sarafu kwamba kuna nini. Kwa mtu anaangalia upande mmoja tu. Kwa ndio maana anasema kwamba ubunifu sio tatizo. Hata kwa wanandoa anatakiwa ili kila siku ndoa iwe nzuri basi kuwepo na ubunifu. Lakini tuangalie huu ubunifu, je, hauna madhara?
Usivuke mipaka, usivuke boda.
Usivuke mipaka. Tena ikiwezekana muone hata daktari. Akushauri, mwambie daktari, vipi hii njia unaionaje? Utapata ushauri mzuri na mambo yataenda vizuri. Kwa lazima tuangalie katika hilo. Ubunifu ni muhimu, lakini tuangalie madhara kama yapo au hamna.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumejifunza kwa kweli.
Kwa kweli.
Na msikilizaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, jamani, tuko na Dr. Godfrey Chale, daktari bingwa kabisa wa wanawake na wanaume, changamoto za uzazi.
Matatizo ya uzazi hayo kwa wanawake na wanaume.
Yes. Na leo tulikuwa tunaangalia ni nini sababu ama visababishi vinavyopelekea wanawake wengi sasa hivi kutafuta mimba kwa udi na uvumba. Yaani mimba inatafutwa kwa manati.
Hatari.
Watu wanahangaika kweli kweli.
Mno.
Kuna watu mpaka wanatumia zile njia sasa za kupandikiza, za kufanya hivi, kufanya hivi. Lakini ukija kuangalia historia yale mambo zamani yalikuwa hayapo, hayakuwepo.
Hakuwepo, hayakuwepo.
Kwa hiyo vile ambavyo dokta ametuelekeza, inawezekana kabisa kwamba tukichukua hatua, lakini kama una changamoto zaidi ukaenda kuwaona wataalamu mapema kabisa.
Mapema sana. Mimi nimependa pia Daktari Rehema alivyotuambia kuhusiana na watoto wa kiume. Tuwaangalie toka katika makuzi yao. Ehe, mtoto anaweza kama amepata changamoto kwenye korodani, labda kwa sababu ya utundu na hasemi, ukali anaona hapa nitafanyaje? Lakini kumbe unasababisha usije kupata wajukuu baadaye.
Ni kweli.
Tupunguze ukali. Kabla hujamkataza mwambie ukifanya hivi madhara yake yatakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukicheza basi kuwa makini, ukipata shida yote njoo useme. Ili tuwe na baba baadaye.
Okay. Sawa sawa.
Make changamoto nyingi maonekana wanawake ndio wana shida ya uzazi. Aka mwenzangu, wanawake na wanaume wote tuna matatizo. Sasa usimtupie mpira tu mkeo hapo ugomvi auisha. Nendeni kwa daktari.
Na kingine ambacho nimekipenda zaidi ni ile nasaha kwa wanaume kwamba si imefika wakati sasa mnatafuta mtoto, mnataka mtoto, wanaume mtulize.
Ndio.
Tulieni huko nyumbani. Mmeambiwa na daktari kwamba zitunzeni mpaka baada ya wiki. Sio una mchakachua mkeo. Mkeo anajua kwamba umezitunza. Kumbe unaenda kuzitoa kwa Fatuma.
Unazichezea huko.
Unaenda kuzipeleka kwa Hadija. Then baada ya muda mfupi unarudi pale hakuna matokeo yoyote. Kwa hiyo uaminifu pia unatakiwa.
Muhimu sana. Na acheni mbwembwe. Mambo mengine mnajitesa, ukimeza manii ya mwanaume unakuwa umetengeneza kinga ya mwili upati mimba ngo.
Hizo biashara za kusema kwamba ndio tuna glow.
Usijifanye wewe unataka baba chanja wangu nimfurahishe rafiki yangu.
Sawa, daktari, sasa kwa wanandoa, kwa wanawake, kwa wanaume ambao wamesikiliza vizuri sana na pengine labda wanahitaji ushauri zaidi, wanakupataje kaka?
Mimi napatikana Mbezi kwa Msuguri.
Ndio.
Kushuka pale kwa Msuguri ukimuuliza bodaboda yote kliniki ya Dr. Chale basi na kuwepo hapo. Lakini pia kwenye Instagram unaweza kaangalia kwenye page ya Afya Doctors na namba yangu ya simu ni 0713 35 0084.
Okay. Sifuri Ndio.
0713 35 00 84.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Aisha Omar, kuna lolote la kumalizana na dokta?
Asi tumshukuru tu Daktari, Mungu amweke sana kwa sababu bado tunamhitaji kwa kweli.
Kwa kweli, yani anatusaidia.
Na asante kwa kuja, siku nyingine tukikuhitaji usisite kuja kutusaidia Watanzania.
Anatusaidia sana kabisa. Wanawake tuna mambo mengi sana, tuna vitu vingi sana.
Nashukuru sana. Wala hamna shida. Naam.
Asante sana Dr. Godfrey Chale.
Asante sana.
Pili unautangazia live kutoka Mbezi Beach Africana, Malkia Choice FM. Tumejaa tele, nenda pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, nenda pale Instagram, nenda zako pale TikTok, andika Malkia Choice FM, lakini pale YouTube ambao tuko live pia, andika Malkia Choice Media, utatupata vizuri sana. Tulikuwa toka 4 kamili sisi tuko hapa, lakini tutaenda mpaka 7 kamili za mchana. Yaani tunakupa elimu, tunakupa na burudani ya kutosha. Mambo ni 50-50, sio? Lakini huu ni muda mzuri sana kupata Malkia Lishe. Yes, kwenye mtaa wako wa pili. Na leo bwana, kwenye Malkia Lishe tunazungumzia swala la vyakula vile vya muhimu kabisa kwa mjamzito miezi 4 mpaka 6, yani ile kipindi cha kipindi cha pili tena imekuwa mpira. Second trimester ile. Kwa sababu kuna miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya pili na ya mwisho. Sasa hivi ni miezi mitatu ile ya katikati hapa. Ijumaa tulikupa lishe nzuri sana kwa ajili ya mjamzito kipindi cha miezi mitatu ya kwanza, first trimester ile. Nataka tu nikukumbushe kwa haraka haraka nifanye uungwana huo kama ulimisi. Hapa vyakula ambavyo ni bora kwa mjamzito. Kipindi cha kwanza, trimester ya kwanza, ile miezi mitatu ya mwanzo ile. Hapa kuna mboga za majani, ndugu yangu, sababu zina folic acid nyingi sana. Ukila zile utakuwa umetisha kwa sababu ina huzuia matatizo ya neva kwa mtoto na kuboresha damu. Lakini pia matunda mbalimbali kipindi hiki ni muhimu sana ule. Pale kuna mapera tajiri sana kwenye vitamin C, lakini ndizi inapunguza kichefuchefu na kuongeza nishati, tikiti maji, maembe, machungwa, mapapai yaliyoiva. Lakini pia vyakula vya protini, vyanzo vya protini ni muhimu sana kwa ukuaji wa viungo vya mtoto. Hapo mayai, samaki, nini, dagaa sana tu, kuku, maharage, dengu na njegere. Lakini pia vyakula vya maziwa kwa ajili ya calcium na ukuaji wa mfupa wa mtoto. Maziwa fresh, mtindi sana, tusiage ya karanga kidogo pale sio mbaya. Lakini wanga wa afya hutoa nguvu na kupambana na uchovu kipindi cha ujauzito. Na kama viazi vitamu, ndizi za kupika, ugali wa dona, wali wa brown, ugali wa brown, ulezi, uji wake, uji wa ulezi. Lakini mafuta yenye afya pia kwa ajili ya kipindi cha kwanza kile, I mean, kipindi cha kwanza, ni miezi mitatu ya kwanza ya mwanzo ile ya ujauzito. Vyakula vya sasa hapo hivyo ni vyakula. Sasa hivi vya kuepuka sasa huku ni mayai mabichi ambayo hayajapikwa vizuri. Nyama ambayo haijaiva vizuri, imeiva kidogo na damu ile si nzuri pia. Lakini pombe, kunywa kahawa nyingi, epukana nayo. Lakini ushauri mwingine pia alikuwa ni kunywa maji ya kutosha, angalau glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Unajua kula milo midogo midogo muda wote ili kupunguza kichefuchefu, ushauri huo. Lakini pia hakikisha unatumia folic acid ya kutosha na iron kama daktari alivyokushauri, kwa sababu folic acid ya kutosha ukiitumia itasaidia kuzaa mtoto ambaye hana mgongo wazi, hajazaliwa na mgongo wazi. Sawa sawa, mjamzito. Lakini sasa leo tunaendelea na Na lishe yetu sasa miezi mitatu hii ya katikati sasa miezi 4 mpaka 6 kwa mjamzito. Hapa kuna vyakula muhimu kabisa vya mjamzito kutumia ambao msaidia katika ukuaji wa mtoto na kumweka mama akiwa na nguvu, ana damu ya kutosha pia na kinga imara. Sasa hapa kuna parachichi. Unaona inaongeza hii ni katika ukuaji wa ubongo wa mtoto unakuwa haraka sana. Lakini pia karanga na almond, mbegu hizi za chia seed, maboga na ufuta, mbegu, mafuta ya zaituni pia ni mazuri kwa kupikia kidogo tumie. Lakini pia protini kwa ukuaji wa misuli na viungo, mayai yachemshwe vizuri, kuku, samaki wenye mafuta kama sangara, perege, epuka wenye zebaki nyingi au samaki. Lakini maharage, dengu, soya, njegere, vyakula vya maziwa kwa sababu vinaongeza calcium kwenye mifupa. Mtoto anahitaji calcium nyingi kwa mifupa na meno. Maziwa, mtindi pale, jibini, cheese iliyosindikwa vizuri, matunda mbalimbali, lazima mama mjamzito apate haya kwa ajili ya vitamins, madini na kuzuia kuvimbiwa. Mapera akipata ni sawa, ndizi, tikiti, matunda yenye maji mengi, machungwa, maembe na apples, mboga za majani na rangi ambazo zinamsaidia katika chuma na fiber kwa ajili ya damu na kuzuia kuvimbiwa. Hapo spinach akipata sio mbaya, sukuma wiki, carrot, beetroot na broccoli. Lakini wanga wa afya, kinga dhidi ya uchovu na kuongeza nishati. Ugali wa dona akipata na brown ule, viazi vitamu, ndizi za kupika, wali, uji wa ulezi, huu mzuri sana kwa damu. Uji wa ulezi kama ulikuwa hujui, Malkia anakwambia hiyo. Lakini pia iron ni iron and folate. Inasaidia katika kuzuia upungufu wa damu na unaongeza kuonekana miezi hii upungufu wa damu, kwa sababu kuna kipindi damu mara nyingi inakuwa inapungua tu kwa mjamzito kama hufatishi masharti unayopewa na daktari, kwa sababu unashare damu wewe na kiumbe ambacho kiko tumboni. Umeona eh? Aha, lakini pia mayai, kile kiini, lakini kama mara chache, si zaidi ya mara moja kwa wiki unatakiwa kula, sawa eh? Maharage na dengu, vyakula vyote hivi vya kijani pia lazima ule. Lakini pia omega 3 kwenye ubongo wa mtoto, samaki, sangara, perege, mbegu za chia, parachichi vile vile. Lakini vinywaji bora, maji, yani maji kunywa ya kutosha ndugu yangu, glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Na ukiweza kunywa zaidi pia ni sawa. Ehe, na maji ya matunda bila sukari nyingi. Yaani unaweza ukatengeneza juice ile, ambayo usitie sukari, hiyo inakuwa fresh fresh kabisa. Maziwa na mtindi pia ni sawa kula. Sasa vyakula vya kuviepuka. Sasa hivyo ni kwa vyakula vya kuvila kwa wingi, lakini hivi ni vya kuepuka miezi ile 4 mpaka 6. Ehe, second trimester. Pombe jamani. Lakini pia kahawa nyingi usinywe. Unaona, kama wewe ni mpenzi sana kunywa tu kikombe kimoja kwa siku, kwa sababu hii ina caffeine nyingi na caffeine inaenda kupigana na folic acid, wakati sisi folic acid tunahitaji kwa ajili ya kumlinda mtoto. Umeona asizaliwe na mgongo wazi. Lakini pia samaki wenye zebaki kama tuna mkubwa, lakini pia papa. Yeah. Unatakiwa kutokula. Sawa eh? Mayai mabichi, unene kupita kiasi na wa sukari na mafuta sio mzuri kipindi hiki cha ujauzito. Lakini pia juisi za dukani zisizo na sukari nyingi, sawa, usipendelee kutumia. Tengeneza mwenyewe juisi yako ambayo pia hutii sukari. Matunda mwenyewe yenyewe yana sukari nyingi tu. Kwa hiyo tumia hivyo kwa wingi. Sorry, yaani epuka kutumia hiyo juisi ya dukani. Tengeneza wewe afu tumia zako kwa raha zako kwa wingi. Usitie sukari. Tafuta matunda ambayo unayapenda, kutie kichefuchefu unatumia ili mambo yaende poa. Sasa kesho panapo majaliwa tutaendelea na vyakula, malishe nzuri kwa ajili ya mama mjamzito kipindi trimester ya 3 sasa hii. Ehe, miezi 7 mpaka 9 pale mpaka mnapoelekea kujifungua. Imradi tunataka ujauzito wako uende fresh kabisa, mtoto atapata vitamins, atapata madini ya kutosha, na wewe pia usitetereke wakati umebeba huo ujauzito, right? Sawa. Sasa nataka nikupe habari njema kuhusiana na wanamichezo. Kipindi cha michezo rasmi kinaanza leo hapa kupitia Malkia Choice FM na kinaitwa Spotify, sawa? Na leo bwana, katika kipindi hiki tutakuwa na shabiki wa Simba Heriel Lumato Lumato. Tutaangazia maendeleo ya Simba Sports Club pamoja na nafasi yao katika mwendelezo wa klabu bingwa barani Afrika. Usisahau kutusikiliza Malkia Choice FM 102.5 Dar es Salaam na Dodoma.
Lakini hiki kipindi kinaruka kuanzia saa 7 mpaka 9 kamili mchana. Sawa? 7 mpaka 9 kamili mchana. Vile vile Arusha tunasikika 106.1, pale Moshi 99.5, lakini 91.3 Mtwara, Mbeya 99.7, pale Bukoba ni 105.3 na pale Shinyanga 103.1, pale Tanga tunasikika vizuri sana 109 101.9, yani 104 pale Mwanza tunasikika vizuri sana. Kama nilivyokuambia tuko live pale YouTube, nenda andika Malkia Choice Media, utatuona vizuri sana na utaweza kuchangia. Utakapochangia chochote sisi tutasoma. Yeah, tuko na wewe bumper to bumper ama bega kwa bega. Tamati yetu sisi ni 7 kamili mchana.